Wapendwa katika Bwana, kama utakuwa una ndugu yako yoyote Kariakoo, kama utakuwa una rafiki, una jamaa, una ndugu ambaye yuko Kariakoo, naomba mpigie simu ujue hali yake. Wapo wale ambao jengo limewaangukia wakiwa wamekopa fedha China, wengine wamekopa fedha benki, mzigo store umedondokewa na jengo, lakini pia hata maduka yao yamedondokewa, lakini wengine wanapitia changamoto saikolojia kwa sababu hawajategemea walichokutana nacho. Kuna wengine wamefukiwa ndani ya jengo. Kama una ndugu yako yoyote Kariakoo, mpigie simu umjulie hali, na ikiwezekana kama huna kazi ya kufanya, nenda mfate, nenda kaonane naye. Sio kwa ubaya, tupendane tukiwa hai, tusipendane tukifa, tusineneane maneno mema tukiwa tumepoteza uhai. Kama kuna nafasi au uwezo wa kumtafuta mtu ambaye ni ndugu yako au rafiki yako, mtu yeyote ambaye anafanya kazi Kariakoo, mtafute. Mimi binafsi kama mhangaikaji, kama mpambanaji, kama mtafutaji, kama watu wengine, nawapa pole sana ndugu zangu wa Kariakoo, nawapa pole mno, lakini pia ili ni jaribu tu linapita, ili ni jaribu tu linapita. Tumwamini Mwenyezi Mungu, tumuombe, ataenda kutufanyia wepesi. Haijalishi unapitia wakati mgumu kiasi gani sasa hivi, tambua ya kwamba kuna ndugu zetu Kariakoo wanapata shida, wengine wana marejesho, hawajui watarejesha kwa staili gani, lakini kuna wengine wamefukiwa ndugu zetu pale. Tuwaombee, lakini pia tusite kuwatia moyo. Tuwatie moyo kwa kuwapigia simu, tuwatie moyo kwa kuwatafuta, tuwatie moyo kwa kukaa nao karibu, kurudisha afya ya akili zao. Watu wengi huwa wanachanganyikiwa baada ya kukutana na changamoto za design hii. Kwa hiyo naombeni tusimame, naombeni tuwasaidie kwa kadri utakavyoweza, na kama una uwezo wa kumfuata popote alipo, mfuate.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.